Pesa sio mikataba yetu. Ndio maana sisi Afrika pesa wanatengeneza wao, sio wanatuletea. Sasa mtu anatengeneza halafu anakupa na masharti ya jinsi ya kutumia. Yeye utamfikia kwenye pesa kweli? Na tuliweka sana nani kwenye hela. Ndio maana nchi zetu zinaitwa nchi maskini wakati tuna kila kitu, kwa sababu tuliweka kwenye hela. Kwa kifupi jamani, ni hivyo. Karibuni mwezi wa 8 kwa ajili ya mfungo wa wazee, siku 7, na baada ya siku 7 tunakuwa na sherehe kabambe. Mwenye suti anashona, mwenye kushona nguo ya asili anashona, mwenye rubega yake anapiga, mwenye mgorole wake anaweka. Kwa hiyo mwezi wa 8 huwa ni vurugu mechi. Kwa hiyo hata nyumbani, hata kama mkeo sio mwanajadi, mnunulie chakula kizuri, kwa sababu siku hiyo ni siku ya sherehe bana. Sherehe ya kuruhusu viumbe watutendee. Na unawaruhusu nyumbani, sio tunamalizia hapa afu basi. Unaenda nyumbani unatoa maelekezo. Kama kuna jambo lako umehangaika nalo miaka ya kutosha, liseme kwenye kipindi hicho, na kipindi hicho unapofunga unakuwa una maombi rasmi. Unaomba nguvu, unaomba kazi, unaomba, maana kuna wengine anaomba hela. Ndugu, hutapata hela, sio ya wazee. Omba maelekezo kama upate riziki. Riziki si hela. Ije kwa kupitia mfumo wa riziki, lakini si useme nipeni hela nikute kwenye begi kabisa. Wazee hawana huo utaratibu. Majini na malaika wanaweza kukusaidia, lakini utakuwa umewashawishi nini? Wanaotoa hivyo mara nyingi ni wale majini na malaika walio kinyume na mema ya kuishi. Anakuambia mimi nakupa, lakini naomba mwanao. Uko tayari? Kwa hiyo wazee hawana utaratibu. Baba karibu.
Asante.
Ndio.
Nilikuwa bado nataka kuuliza kitu kimoja kwenye masuala ya jadi haya.
Na.
Nilivyofuatilia naona kama haipo universal sana jadi, kwa maana ya kwamba kwa mfano ukiona Wakristo unakuta yani iko hivyo, Wakristo wana utaratibu ule ule labda dunia nzima, umeona Waislamu halikadhalika, lakini kwenye jadi naona kama kuna viji element, kuna watu wa jadi, kwa mfano Kimakonde unakuta na utaratibu wao hivi na hivi.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Aha.
Sasa alafu kitu kingine katika hii kuabudu, kuna kitu kama umesema hapo habari ya mizimu, sisi tunaita jadi, unamwamini Mungu kupitia wale, si ndio?
Ndio. Ndio. Wazee wako walioacha mwili, ndugu zako walioacha mwili, ndio.
Ndugu zako wale wacha mwili.
Na.
Hasa kwenye Uislamu ama Ukristo unakuta wapo pia watu wanamwabudu Mungu kupitia ndugu walioacha.
Ndio. Ndugu zao walioacha mwili. Sasa Uislamu wanajitahidi kwenye hilo, wanarehemu walioacha mwili.
Sasa tofauti yao ile na jadi ni nini?
Ndio maana nakwambia kwenye Waislamu kidogo kuna mahali nawaelewa.
Yaani ndio maana nasema kwa mfano kwenye Uislamu unakuta yupo Muhammad pale, au unakuta wanafanya nani, yupo pale ambaye hayupo kimsingi, lakini wanamwabudu Mungu kupitia.
Yeah. Wakristo yupo Yesu pale aliacha mwili. Ndio. Ehe. Ndugu zao walioacha mwili.
Tofauti yake na jadi hapo ni nini? Wao nao wanajiona sio wanajadi.
Ngoja nitakupa nafasi. Iko hivi, kwanza kikubwa ambacho ujue,
Mm.
jadi ni mwanzo. Jadi ni hii.
Moja.
Jadi ni mwanzo na jadi ni ukweli, ndiyo dira ya mwongozo wa kweli wa kuishi. Kile unachokiona kwa Makonde sio jadi, ile ni mila na utamaduni.
Mm.
Kile unachokiona kwa Wasukuma ile sio jadi, ni mila na utamaduni. Ila viko ndani ya jadi, mila, desturi na utamaduni, na ina maana zake. Mfano, kuna wengine unapoenda kuoa, kwa mfano hata tuseme jadi ya dini ya Ukristo na jadi ya dini ya Uislamu pana utofauti. Jadi ya dini ya Uislamu, unapoenda labda kufunga ndoa, haufungi ndoa na mkeo, mkeo anakuletea baadaye. Unafunga ndoa na ndugu, baadaye unapewa mke. Ila kwenye Ukristo unafunga ndoa na mke wako kabisa kanisani kabisa, mbele za watu, mmeshikana mkono hivi. Unaona? Unafunga ndoa hivyo. Ile haiitwi ndio dini moja kwa moja, ila zile ni tamaduni za dini, tamaduni ndani ya dini. Kwa ila mzee wao ambaye ndio mwenyewe sasa ndio jadi, ambao ndio mwanzo. Na ndio maana unaweza kukuta pana mila potofu. Hakunaga jadi potofu, ila kuna mila potofu. Kuna utamaduni mbaya. Unaelewa? Na kuna desturi mbaya.
Mm.
Lakini haiwezi kuwa jadi mbaya kwa sababu vile viko kwenye jadi, lakini sio jadi. Ni vipande vya jadi. Kama ilivyo kwenye Ukristo na Uislamu, kama unavyozungumza, wao wana utaratibu kwamba upande wa Ukristo wao hawaamini mizimu kabisa, lakini wanafanya ibada ya mizimu.
Mm.
Ila wanawaambia Wakristo wasifanye ibada ya mizimu kabisa, kwa sababu dini ya kwanza ya Ukristo ni Roman Catholic. Na Roman Catholic Ndio iliyozaa dini zote. Ndio maana ukijiita Mkristo halafu wewe sio Mroma, wewe ni Mkristo tu, lakini sio kamili, kwa sababu ukamilifu wa Ukristo ni Roman Catholic.
Ingawa wanaabudu mizimu.
Na Roman Catholic wana ibada za liturujia, wana ibada za rosari. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Mtakatifu nani sijui.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee. Maana ya mtakatifu ni mzimu. Hakuna anayeitwa mtakatifu akiwa anaishi kimwili. Na wanajua kabisa Maria mtakatifu aliacha mwili, lakini alibarikiwa kwa sababu alimzaa Yesu. Kwa hiyo ili wafanikiwe lazima wapite kwa huyu ndugu yao Maria mtakatifu, mama yao aliyeacha mwili. Lakini Yesu pia wanasema aliacha mwili. Kwa hiyo wanamuomba Mungu kupitia Yesu, na Wakristo wanatoa maelekezo mazuri, hasa kanisa la Wasabato. Wanasema usimuombe Mungu moja kwa moja, muombe kupitia jina la Yesu. Ndio maana katika maombi unasikia ni tunaomba kupitia mwanao Yesu Kristo, amina. Sasa sisi hatupiti kwa Yesu wala hatupiti kwa Mariamu, tunapita kwa ndugu zetu walioacha mwili. Na ndio maana sisi hatufanyi ibada ya mizimu, hatuabudu mizimu, ila tunamuomba Mungu kupitia mizimu yetu. Kwa hiyo siku nyingine mtu akikwambia nyie ni waabudu mizimu, mwambie hapana, hujui tu. Si hatuabudu mizimu, ila tunamuomba Mungu kupitia mizimu yetu, kama nanyi mnavyomuomba Mungu kupitia mzimu wa Yesu au mzimu wa Mariamu. Ndio.
Kingine.
Ngoja aongezee.
Nitaka niongezee hapa walichotaka kukifanya kwa ajili ya zaidi kutupoteza sisi.
Yeah.
Sisi walitupa ili neno mzimu, wao walilibadilisha.
Yeah.
Hawakutumia tena mzimu, wao waliita Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu, yeah.
Roho Mtakatifu.
Yeah.
Na hata wakati Yesu anaondoka, kama alivyosema wao, alisema nawaachia Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ina maana kwamba tayari tena hatoishi kimwili. Yaani hatoishi na ule mwili, hawatomuona. Kwa hiyo ina maana tayari ni mzimu. Watakachoishi nacho kiwasaidie ni nini? Ni mzimu. Ina maana waliita Roho Mtakatifu. Ina maana tayari wakishasema ni Roho Mtakatifu, ni roho iliyotenda mema.
Yes, iliyotimiza mema ya kuishi.
Sasa kwa upande wetu sasa, ambao sasa mle mle wanashindwa kuelewa, na sisi hii mizimu tunayoiomba iliyotenda, iliyoishi, iliyotimiza mema ya kuishi, ndiyo hiyo tunaita Roho Mtakatifu.
Yeah. Mema, iliyotimiza mema ya kuishi. Kuishi, yeah. Roho Mtakatifu.
Yaani ibidi tutumie na sisi Roho Mtakatifu, lakini sisi tunaita mizimu.
Mtakatifu. Ila tunatumia roho za wale
Kwa hiyo kule walibadilisha wakasema mtumie Roho Mtakatifu, lakini huyo Roho Mtakatifu wanaomtumia ni feki, ni kitu ambacho sio halisi, hakikuwahi kuishi.
hakikuwahi kuishi, yeah.
Kwa hiyo walitumia katika maandiko kwa kutumia hivyo, lakini si kitu kinachofanyaje, kinachoishi. Kwa hiyo hata kama ukiomba, ina maana unaweza usisaidiwe kwa sababu unachokiomba hakipo.
Unachokiomba hakipo.
Kwa hiyo unabaki tu ni mtu kuwa walawama lawama kwamba unaomba hausaidiwi, na ndio maana watu wanakuwa wanahamahama, wanakwenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta. Na nilitaka niongezee hapo hapo pia ulivyozungumza kwamba labda watu wa Iringa, watu wa Mwanza na nini wako tofauti na sisi.
Makonde, kimila.
Nicho kimila nilichotaka kuzungumza ni kwamba kwanza sisi hatuko kwenye system, yani hatuko kwenye mfumo wa kufungwa. Yani hatuko kwenye system ya kufungwa kwamba labda hata kama wewe ni mtu wa Mwanza ukienda kule usiendane na mila zako pale. Ili unachokiangalia tu kwamba kile wanachomwomba Mungu kiko kwenye uhalisia au kiko kwenye usalama. Kwa hiyo huwezi tukakukataza hapa tukakwambia bwana ukienda Mwanza sasa ukikuta kwenye tambiko kwenye usifanye.
Ukikuta wako kwenye tambiko au kwenye ibada halikuhusu.
Fanya kwa sababu yale wanayoyafanya ni ya utakatifu, yani ni mambo ya usahihi katika waliofanya wenzetu, na bado inafanyika katika hali ya kuishi kiutu.
Waliofanya wenzetu walioacha mwili.
Kwa hiyo na wewe utafanyaje? Unafanya. Lakini kwenye upande wa makanisa kwanza wanakulimiti usiende upande mwingine kwa sababu ukienda kule watapoteza wateja.
Kanisa lingine.
Kwa hiyo huwezi ukaenda kwenye imani ya kanisa lingine hali ya kwamba ukienda kule wao wanajihesabia amount, kiwango kimeongezeka cha pesa, kwa hiyo huku walishakukosa. Mfano mzuri ni huu hapa. Mimi wakati mimi nilikuwa nasali kanisa la Anglican. Na kanisa la Anglican mara nyingi huwa tunaupishana kidogo na makanisa ya Waadventista wa Sabato. Kulitokea na hicho kitu sintokuja kukisahau. Ilitokea kuna mchungaji mmoja anaitwa Kalori, Mchungaji Kalori alishawahi kuja maeneo ya kwetu, akawa na mkutano mkubwa ambao ulikwenda almost wiki mbili.
Yeah.
Wakati yule Kalori mchungaji wa Kisabato anaendesha ule mkutano, ilitokea kabisa kanisani Ilitokea wapi? Kanisani. Mchungaji wetu wa Kianglikani akatamka kanisani akasema hivi, sitaki kuona
Waanglikana, yeah. Wala kusikia
au kusikia mshiriki yoyote kwenda kutoa andiko, kwa maana kwamba kuandika ili kuomba, yani au kuuliza swali kwenye huu mkutano.
au kuuliza swali,
Imagine wale wanazungumzia masuala ya kumjua Mungu, si ndio?
na ni Biblia hiyo hiyo.
Ni Biblia hiyo hiyo, lakini sisi huku vile vile tunamuomba Mungu na tunatumia Biblia ile ile, lakini walikatazwa kanisani kwamba hawatakiwi kufanyaje? Kwenda kuuliza swali, ikiwa na maana kwamba utakapoulizwa swali kuna vitu vingine huku hatufundishwi, kule watakuelekeza. Ina maana utanyofoka kutoka huku uhamie kule, ina maana huku wamekosa nani? Mteja. Kwa hiyo ndio maana tunasema hii ama masuala ya makanisa ni biashara za watu, na ndio maana lazima wakutengenezee mipaka, wakutengenezee system ili uishi ndani yao ili wasikukose. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili, Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.